Naitwa Salum Abdallah Kali, mkuu wa wilaya ya Magu. Wilaya hii yenye kata 25, vijiji 82, vitongoji 508. Kwa ujumla tuna tarafa 4: tarafa ya Sanjo, Kangara, Itumbili na Ndagalu. Lakini uzuri sisi tuna jimbo moja tu la uchaguzi, na bahati nzuri na sisi tumebahatika kuwa na visiwa. Tuna visiwa viwili vinavyokaliwa na watu. Tuna kisiwa cha Ijinga na kisiwa cha Shuka. Lakini mpaka sasa wananchi wa wilaya ya Magu ambao kwa sensa mwaka 2012 tulikuwa tunakadiriwa kuwa na watu wasiopungua 299,579, lakini kwa ongezeko la 2% katika ukuaji wa watu, mpaka sasa kwa takwimu tulizonazo tuna wakazi wasiopungua 427,079. Na wananchi wangu ni wakulima, wafugaji, sehemu wafanyabiashara na wengine ni watumishi katika kada mbalimbali. Kama tunavyofahamu, na kwa mapenzi makubwa ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo kwa kweli anasimamia na kuleta fedha za maendeleo katika wilaya yetu ya Magu. Tuna zaidi ya bilioni 20 zimekuja katika wilaya yetu ya Magu kutekeleza miradi mbalimbali, ikiwepo ujenzi wa shule ya wasichana ambayo kimkoa, kila mkoa inajengwa moja. Bahati nzuri tumebahatika sisi kuijenga katika shule wilaya yetu ya Magu, najengea kijiji cha Ihushi, kata ya Bujashi. Bilioni 4 na bilioni 3 tulishazipokea na kazi ilishaanza. Tuko hatua nzuri sana, zaidi ya 50% naendelea na ujenzi na tumekaa vizuri zaidi, na baadaye tutakuja kumaliziwa na bilioni 1. Lakini tuliletewa fedha bilioni 2 na milioni 460 kwa ajili ya kujenga madarasa ya sekondari zaidi ya madarasa 123. Tumeletewa fedha milioni 940 kwa ajili ya kujenga shule mpya mbili za sekondari, ambao moja inajengwa kata ya Magu mjini na nyingine inajengwa Buhumbi. Kwa kila shule ni milioni 600, lakini tulipata milioni 470, 470 kwa kila shule. Lakini tuliletewa fedha hapa zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kujenga barabara, miundombinu ya barabara maeneo mbalimbali katika wilaya yetu. Lakini tukaletewa milioni 250 kujenga kituo cha afya kiko Shishani, tarafa ya Ndagalu, wilaya hii ya Magu. Tukaongezewa tena milioni 250 katika upanuzi wa kituo cha afya hicho hicho, kwa maana ya kumalizia jengo la theater na mama na mtoto. Lakini ukizungumza kila mahala zimeletwa fedha kujenga nyumba za watumishi upande wa afya, 3 in 1 milioni 90, lakini tumeletewa fedha milioni 163 kujenga maabara katika hospitali ya wilaya. Tuliletewa fedha milioni 400 tukajenga majengo OPD, jengo la mama na mtoto, la upasuaji katika kituo cha afya Kisesa kama sehemu ya upanuzi wa kituo cha afya hicho. Kwa ujumla kila mahala fedha zinaendelea kuletwa, zililetwa sana, na sisi zipo fedha zinaendelea kwenye maeneo mbalimbali.